Contrary opinion say nay. The ayes have it.
Na vijana wa kizazi cha Gen Z nchini sasa wameipa serikali makataa ya saa 36 kushusha bei ya mafuta pamoja na kushughulikia ongezeko la gharama ya maisha. Vijana hao wanatishia kurejea barabarani iwapo matakwa yao hayatatekelezwa. Mwanahabari Haman Kamariki na maelezo zaidi.
Wakizungumza jijini Nairobi, vijana hao wamesema hatua ya serikali kuongeza bei ya mafuta kisha kushusha kidogo ni ya kuwahadaa wananchi, wakidai kuwa bado bei iko juu kupita kiasi.
Cost of fuel should never be this harsh is now asking for patience while shifting blames to previous regime. Alas, regime they were part of. Taxes remain high and the system like SHA are not delivering as expected, yet the cost of living for Kenyans counts to rise.
Dr. William Samoei Ruto and his regime must immediately, as Kenyans, we shall not be treated into these games.
Wakati huo huo, vijana wanaounga mkono muungano wa Linda Mwananchi wamesema kuwa serikali imepuuza matakwa yao ya mwaka 2024, wakisisitiza kuwa hakuna hatua madhubuti iliyochukuliwa kushughulikia changamoto za kiuchumi zinazowakumba Wakenya.
We are not going to be swayed by political intimidations. Hizi vitu tumezoea. Na sisi tunasema hivi, sisi kama Linda Mwananchi hatutatishwa na mtu yoyote. We are going to stand with the people and ensure that we transform this country. And our leaders, whether they're intimidated, whether they're arrested, whether they're abducted, whether they are beaten up, like you did to Osotsi, we are telling you we are not going to be shaken.
Hata hivyo, baadhi ya washikadau wanaamini kuwa shinikizo kutoka kwa vijana pamoja na matamshi ya viongozi wa upinzani huenda ndiyo yaliyosukuma serikali kurejea nyuma na kupunguza bei ya mafuta kwa kiasi, ingawa vijana wanasisitiza kuwa hatua hiyo haitoshi.
Tuesday is Tuesday. If they cannot listen to our grievances, we are declaring maandamano on this Tuesday. I've talked to you cannot tell us that of current that common mwananchi uses paraffin.
Punguza bei ya mafuta. Mafuta ndio kila kitu hii Kenya. Bila mafuta hakuna maisha. Mimi kama young women nimetoka Gikomba.
In the next 36 hours, this fuel should be reduced so that our people will be able to cater for their needs, day-to-day needs. We who come to work every day, our children are hustling. We will not sit and watch them being ruined, their future being ruined left, right and center by this regime that has no sense for the common mwananchi.
Sasa macho yote yako kwa serikali kuona iwapo itatekeleza matakwa hayo ndani ya muda uliotolewa au iwapo hali hii itachochea maandamano mapya kama yale ya mwaka 2024 yaliyoshuhudia vijana wakipinga mswada tata wa fedha. Haman Kamariki, KTN.
Wito wa maandamano wa upinzani.